Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mzunguko wa pili siku ya hii leo unaendelea kama kawaida, lakini pia Yanga siku ya hii leo inashuka dimbani kuvaana na Geita Gold ya huko mkoani Geita. Ni moja ya mchezo ambao pia unatazamwa zaidi. Hii yote ni kutokana na ubora wa timu zote mbili, lakini bado kumbukumbu ni kwamba mchezo uliopita kwa upande wa Geita Gold walipoteza, lakini Yanga walishinda. Siku ya hii leo kikosi ambacho kinatarajia kuanza hapo baadaye cha Yanga ni hiki hapa. Kocha kwa upande wake Mohamed Nasreddine Nabi amekuja na mfumo wa 4-1-4-1. Kuna mabadiliko machache tu hasa na kikosi ambacho kilianza mchezo uliopita dhidi ya Kagera. Nambari 1 kwenye mchezo wa hii leo, Djigui Diarra. Djigui Diarra, golikipa ambaye timu ya taifa ya Mali ameitwa. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinaendelea kufanya awepo langoni. Ana ubora wa hali ya juu, ana umahiri, anatulia. Ni vile tu yuko tofauti na magolikipa wengi wa hapa Tanzania. Lakini pia beki wa pembeni kulia atakuwepo Juma Shaban. Juma Shaban kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kama hivi bado hajaonyesha vile ambavyo wengi walikuwa wanatarajia, lakini bado ubora wake unaonekana pale ambapo anakuwa uwanjani. Juma Shaban, beki ambaye msimu uliopita alicheza AS Vita, upendo wake na klabu ya Yanga ndio ambao kwa upande wake pia umemfanya aje ndani ya Tanzania licha ya kutokuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini bado ubora wake utabaki pale pale. Lakini pia kushoto pembeni atakuwepo bwana mdogo Kibwana Shomari. Bwana mdogo Kibwana Shomari ni kama ameng'ang'ania hivi, hataki kutoka kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Amekuwa tofauti siku zote, amebadilika, anaonyesha ubora wake siku zote, na ndicho kitu ambacho pia Mohamed Nabi anashindwa afanyieje. Sawa, wewe ni beki wa kulia, una ubora sasa, basi endelea cheza na kushoto, na ndicho kitu ambacho kwa upande wake anakifanya. Lakini pia mabeki wa katikati siku ya leo, Dickson Job. Dickson Job yupo kwenye kikosi pia cha kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga. Dickson Job pia tunafahamu ubora wake na umahiri wake, hivyo ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi atakuwa akisaidiana na Yannick Bangala. Yannick Bangala pia tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naye kwa sasa hivi hajaitwa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kipindi wanacheza pia na Tanzania, alicheza pia zidi alitokea sabu kwa mchezo wa kwanza, lakini pia mchezo wa pili hakuweza kucheza, hivyo anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye eneo la kiungo mkabaji atakuwepo Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, utulivu wake. Timu ya taifa ya Uganda yupo kama kawaida, na kila mchezo wa Uganda amekuwa anaanza, ana ubora wa hali ya juu sana, ana umahiri, hivyo anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia viungo wa juu hii leo watakuwepo wawili, Faisal Salum Toto, mfungaji wa bao kwa mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar, anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Feitoto tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia umahiri wake, anaendelea kuwepo kwenye kikosi. Lakini pia atakuwepo na Faridi Musa, lakini pia wakati huo atakuwa akitokea pembeni, lakini wakati huo pia atakuwa akichukua mipira katikati. Ya maana kwamba kwa upande wa Mohamed Nabi siku ya leo amewachezesha viungo wawili ambao wote watakuwa wanachezesha mawinga wa pembeni, ambapo leo winga wa kulia atakuwepo Jesus Moloko.
Jesus Moloko ameonyesha ubora sana, umahiri wake, mikimbio yake imekuwa bora sana na imekuwa kwenye faida sana kwa upande wa Yanga. Hivyo Jesus Moloko anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia wakati huo atakuwepo na Deus Kaseke akiwa anatokea kushoto. Deus Kaseke pia tunafahamu ni moja ya wingi ambaye pia amekuwa anacheza kwa ubora zaidi, lakini pia bado amekuwa anaingia katikati. Alikuwa muhimili mkubwa sana msimu uliopita, bado Mohamed Nabi anamwamini kwa siku hii leo amempa nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji atakuwepo Fiston Mayele. Fiston Mayele ambaye tayari amejijengea jina baada ya kufunga kwenye mchezo dhidi ya Simba, lakini pia ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinaendelea kumfanya kwa upande wa Nabi kuendelea kumwamini. Nirejee alafu pia utoe maoni yako kwa jinsi ambavyo unakitazama kikosi. Yanga watatoboa hapo baadaye dhidi ya Geita Gold. Djigui Diarra 1, 2 Juma Shaban, 3 Kibwana Shomari, 4 Dickson Job, 5 Yannick Bangala, 6 Khalid Aucho, 7 Jesus Moloko, 8 Feitoto, 9 Fiston Mayele, 10 Faridi Musa, 11 Deus Kaseke. Kwa jinsi ambavyo kikosi kilivyo, Yanga watatoboa au mambo yatakuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.